Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu biaunillahi subhanahu wa ta'ala, Usulu fi tafsiri لشيخ محمد صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Jana tulieleza katika watu watatu ambao katika masahaba waliopata umaarufu katika kutafsiri Qur'an. Tulimweleza Aliyun ibn Abi Talib, kamweleza kwa undani. Wakadhalika leo tunaingia kwa Abdullah ibn Mas'udi. Huwa Abdullah ibn Mas'udi, na yeye ni Abdullah jina lake, kijana au mtoto wa Mas'udi ibn Ghafili al-Hudhali. Wa ummuhu, pamoja na mama yake Ummu Abdi, anaitwa Ummu Abdi. Kana yunsabu, alikuwa akinasibishwa huyo Abdullah bin Mas'udi ilaiha, juu ya mama yake. Ilaiha alikuwa akinasibishwa sana kuitwa upande wa mama yake, ahyana, muda mwingine, kwa sababu baba yake alikufa katika zama za kijahilia. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa akinasibishwa na mama yake. Wakana minasabiqina alawwalina, na alikuwa ni miongoni katika waliotangulia wale wa mwanzo, fil islami, katika Uislamu. Wa hajara alhijarataini, na pia akaama hijra mbili. Wa shahida Badran, na akashuhudia vita vya Badr, alienda kupigana vita vya Badr. Wa ma baadaha, na baada ya vita vya Badr, minal mashahidi, miongoni katika vita vilivyoshuhudiwa. Talaqa minan nabii sallallahu alayhi wasallam, alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bid'an wa sab'ina sura min alqur'ani, alipokea vipande au sehemu za sura ndani ya Qur'ani 70, 73 au 74 mpaka 79. Likija tamko hilo la bid'a, maana ni namba ambazo zinazoanzia 3 mpaka 9. Kwa hiyo ima 73, 74 hadi 79. Waqala lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi awwalil islami, katika mwanzo wa Uislamu, innaka la ghulamu muallim, hakika wewe ni kijana mwenye kujifundisha, ni kijana una bidii katika dini. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba, yoyote mwenye kupenda, an yaqra alqur'anu, kuisoma Qur'ani, ghaddan, kama vile ilivyo kwa usahihi, kama unzila, kama vile ilivyoteremshwa Qur'ani, falyaqra'ahu, basi aisome. Kwa huyo mwenye kupenda kuisoma Qur'ani kama ilivyo, falyaqra'ahu, basi aisome kwake yeye hiyo Qur'ani, ala qira'ati Ibn Ummi Abdi, juu cha kisomo cha Ibn Ummi Abdi. Kwa hiyo huyu Ummi Abdi anakusudiwa, Ibn Ummi Abdi anakusudiwa ndo huyu Abdullah ibn Mas'udi, kusudiwa hapo Abdullah ibn Mas'udi. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi Bukhari, anna Ibn Mas'ud, hakika anna Ibn Mas'udi, hakika Ibn Mas'udi qala, alisema, laqad alima ashabi rasulillah, na hakika walitambua masahaba wa Mtume, Anni, hakika mimi, min a'lamihim, miongoni katika mjuzi wao, bikitabillahi subhanahu wa ta'ala, katika kitabu cha Allah. Walitambua hilo masahaba kwamba Abdullah bin Mas'udi kwamba aliwazidi katika kukijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma zaidi katika kuisoma vizuri zaidi katika hiko kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, na akasema Abdullah bin Mas'udi, wallahi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la ilaha ghairuhu, ambaye hapana mola isipokuwa yeye, ma unzilati sura, haikuwahi kutelemka sura yoyote au kutelemshwa sura yoyote, min kitabillahi subhanahu wa ta'ala, miongoni katika kitabu cha Allah aliyetakasika, illa isipokuwa, wa ana a'lam, mimi naifahamu, aina nuzilat, wapi imetelemshwa, au aina nazalat, wapi imetelemka. Wala unzilat, wala kutelemshwa aya yoyote, min kitabillahi subhanahu wa ta'ala, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, illa isipokuwa, wa ana a'lam, na mimi naitambua, fi man unzilat, katika jambo gani limetelemshwa au kwa nani imetelemshwa. Walau a'lam ahadan, basi lao pangejulikana kwa yoyote, a'lam minni, ikafahamika hilo kwangu mimi kwamba pamefahamika kwa mtu fulani kuna aya fulani, kuna elimu fulani, na hilo limefahamika kwangu mimi, bikitabillah, kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tabilughu aliblu, basi atafikiwa kwake yeye na ngamia, la rakabtu ilaihi, ambaye nimempanda, la rakabtu ilaihi, ambaye nimempanda juu ya huyo ngamia. Kwa hiyo hapa inaonyesha hirs ya masahaba jinsi gani walivyokuwa wakifunga safari kufata ilmu, jinsi gani walikuwa wakifunga safari kufata ilmu na jitihada katika hii dini. Wakana mimman, na alikuwa miongoni mwa wale ambao khadama nabii sallallahu alaihi wasallam, wakimhudumia khadama nabii sallallahu alaihi wasallam, wakimhudumia mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana sahibu na alaihi, alikuwa Ibn Mas'udi akibeba viatu vya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tuhurihi, na wakati akitaka kwenda kuchukua udhu na utahara mwingine, wa wisadatihi, pamoja na mto wake alikuwa akiubeba. Hata qala Abu Musa al-Ash'ari, mpaka akasema Abu Musa al-Ash'ari, qadimtu ana wa akhi, nilifika mimi pamoja na ndugu yangu, min al-Yaman, kutoka Yemen. Famakathna hinan, basi tulikaa kwa muda, kwa kitambo. Ma nara, hatukuwahi kuona, illa anna Abdullah, isipokuwa huyu Abdullah ibn Mas'udi, kijana wa Mas'udi, rajulun, ni mtu ambaye min ahli baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, miongoni katika watu wa baiti wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma nara, wakati tulipoona, min dukhulihi, kuingia kwake, wa dukhuli ummihi, pamoja na kuingia mama yake. Walikuwa wakiingia mara kwa mara yeye pamoja na mama yake, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiingia sana Abdullah ibn Mas'udi pamoja na mama yake. Kwa hiyo akasema maneno hayo Abu Musa al-Ash'ari kwamba tulikuwa tukiona sana min dukhulihi, kuingia kwake Abdullah ibn Mas'udi, wa dukhuli ummihi, pamoja na kuingia mama yake, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min ajli mulazimatihi, na kwa ajili ya kulazimiana kwake, wa min ajli mulazimatihi nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya kulazimiana kwake na mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'thara bihi wa bihadiyati, kwamba ta'thara bihi, akaathirika kwa kule kulazimiana sana na mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bihadiyatihi, wa bihadihi, na kwa mwongozo wake, hata qala fihi Hudhaifa, mpaka akasema ndani yake jambo hilo, akasema Hudhaifa, ma a'rif, sikupatapo kujua mimi, ahadan, kwa yoyote, Ma a'rifu, sikupatapo kujua kwangu mimi, ahadan, kwa yoyote, aqrabu hadiyan, mtu ambaye yuko karibu sana na mwongozo, mwenendo, wa samtan, pamoja na samta, wa dallan, pamoja na dalla. Hiyo samtan maana yake ni hayatu, sawa, ni muonekano, wa tariqatu, pamoja na njia iliyokuwa nzuri, wasiratu hasana, pamoja na tabia nzuri, sawa. Kwa hiyo anaeleza kwamba sikupatapo kufahamu kwa yoyote aliyekuwa karibu na mwongozo na muonekano na njia iliyokuwa nzuri na sira iliyokuwa nzuri, wadallan, na dalla haikuachana sana, hayata wa waqari wa hasani tasarrufi, yani muonekano uliokuwa mzuri pamoja na mambo kuyafanya vizuri katika hali ya ilivyo, bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, min ibni ummi abdi, kuliko ibni ummi abdi. Ukusudio hapo ni nani? Ni Abdullah ibn Mas'ud. Qala musannif rahimallahu ta'ala, ba'athahu Umar ibn Khattab, alimtumiliza kwake yeye Umar ibn Khattab ila Kufa, aende Kufa, yuallimahum umura dinahum, ili awafundishe wao mambo ya dini yao. Wa ba'atha Ammaran amiran, kisha akamtuma Ammar kuwa ndio msimamizi wa mji wa Kufa. Waqala, na akasema Umar, innahuma, kikawao baina ya Ammara na Abdullah bin Mas'udi, innahuma, kikawao, minan nujabai min ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni katika watukufu wa ni kutokana miongoni katika watukufu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo tamko la nujabai au nujabau ni ima unaweza kusema ni watu bora na watukufu, au ni watu wenye akili na ubora, au unaweza kutafsiri watu ambao wanaweza kupambanua, kufafanua baadhi ya mambo kati ya watu kwa watu. Kwa hiyo utaangalia ipi rahisi kwako kuipita. Haya, min ashabi Muhammad, miongoni katika masahaba wa Mtume Muhammad. Faqtadu bihima, basi wafateni hawa wawili, waigeni hawa wawili. Thumma amarahu Uthmanu ala Kufa, kisha akaamrisha Uthman juu ya mji wa Kufa. Thumma azalahu, kisha akamuondoa huyo Ammar, akaondolewa. Wa amarahu thumma amarahu Uthmanu ala Kufa, kisha akamwamrisha Uthmani aende Kufa. Thumma, kisha azalahu, akamwondoa yeye. Wa amarahu birujui ila almadina, akamwamrisha arudi Madina. Fatufia fiha, akafariki katika mji wa Madina. Hapo tunakusudia ni Abdullah ibn Mas'ud Akafariki katika mji wa Madina kule, akaondoshwa akapelekwa Uthman, kisha yeye akaja katika mji wa Madina. Fatufia fiha, akafa katika mji wa Madina sanata 32, mwaka 32. Wadufina bil Baqi'i, na akazikwa katika mji wa Baqii. Wa huwa ibnu bid'a wa sab'ina sana, ni kijana wa miaka 73 au 74 mpaka kwa 79 kama tulivyoeleza. Tuishie hapo biauni Allahi subhana, tukuja kumwelezea Abdullah ibn Abbas, ndio wa mwisho katika waliofanya juhudi ya kutafsiri Qur'an.